Tuangalie sasa katika sekta ya ardhi ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametoa siku 10 kwa watendaji wa wizara hiyo kutafuta ufumbuzi wa mgogoro baina ya waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni.
Waziri huyo wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake ulioshirikisha kamati ya wakazi wa eneo la Magomeni Kota, watendaji wa wizara hiyo pamoja na baadhi ya watendaji kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Mwandishi wetu Angela Msangi anayo taarifa kamili.
Mkutano wa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi na baadhi ya waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota jijini Dar es Salaam, lengo ni kutafuta ufumbuzi wa mgogoro kati yao na manispaa ya Kinondoni. Mwenyekiti wa wakazi hao George Abel ndiye alikuwa wa kwanza kuelezea nia yao ya kumwona waziri na kuelezea namna walivyohangaika kupata haki yao ya kupatiwa makazi mapya na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni.
Kwa hiyo halmashauri ikasema muondoke katika hili eneo, tupishe tujenge nyumba mpya ambao nyinyi tutawapa nafasi ya kwanza kuwa wapangaji wanunuzi. Tukatia amri ile, ikaenda mahakamani, ikawa ndio hukumu halali ya mahakama. Baada ya kuondoka mwaka 2011, mahakama tuambia baada ya mwaka mmoja nyumba zile zitakuwa ziko tayari. Mwaka 2011 umeisha, hatujaona majengo, hatujaona chochote.
Mara baada ya kuwasikiliza wawakilishi hao, Waziri Lukuvi akatoa tamko lake kuhusiana na mgogoro huo.
Lazima mnishauri njia sahihi ya kufuta machozi haya yote mliyosikia na namna ya kuendesha hii program, kwa sababu kama alivyosema tumemsikia, na nyie kanileteni na nyaraka nyingine ambazo hamjaniletea, na mimi nitasoma hizi nyaraka na wataalamu wangu wote, tutaangalia. Sisi wote tunajua historia zile nyumba. Zile nyumba zilikuwa mali ya serikali ya kikoloni, hazipo hapa tu, ziko Temeke, ziko nchi nzima. Sisi serikali ndio tulioamua kuzirudisha kwenye halmashauri hizi. Ukienda Mtwara utazikuta, ukienda Temeke utazikuta, ukienda Masasi utazikuta. Ziko nyumba za zilizochoka namna hiyo. Tunajua ilikuwa mali ya serikali na ilikuwa chini ya National Housing, tukazipa halmashauri. Tunajua tulikotoka. Sasa kanileteeni hizo karatasi zenu zote, nimepata judgment hapa na vielelezo vingine na watu wangu hapa. Katibu mkuu, fanyeni uchambuzi siku 10, munipe majibu, sio maneno. Nataka munipe majibu namna gani tunatekeleza haya waliotuambia.
TBC iliweza kutembelea eneo hilo la Magomeni Kota lililokuwa likikaliwa na wakazi 644 na kujionea namna lilivyo kwa sasa tangu makazi hayo yabomolewe mwaka 2010. Katika eneo lililokuwa la makazi la Magomeni Kota, ambapo sasa hivi baadhi ya eneo limefanyika kuwa kama maegesho ya magari, ambapo waziri wa ardhi, maendeleo na makazi ametoa siku 10 kwa watendaji wake kuweza kuangalia namna gani basi mgogoro kati ya wakazi waliokuwa wakiishi hapa na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni utaweza kumalizika. Kutoka hapa Magomeni, mimi ni Angela Msangi wa TBC.